Lillah, alhamdulillahi alqail inna fatahna laka fathan mubina wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Ulaika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun. Amma ba'd, fa ayuha almuslimuna walmuslimat, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'ati, faqad faza almuttaqun. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mwalimu wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu, falahu al-insaniya fi hadhihi al-hayat al-faniya yujadu fi taqwa. Mafanikio mwanadamu katika maisha haya yanapatikana ndani ya ucha Mungu, na hasara mwanadamu yanapatikana mwanadamu kuishi anavyotaka yeye mwenyewe. Uislamu, anwani ya hutuba ya leo ambayo ndio hutuba ya mwisho katika shahr Ramadhan Mubaraka itazungumzia tutumie nguvu ambazo tumezipata ndani ya siamu Ramadhan kuifungua miji ya Kiislamu. Uislamu, ndani ya Ramadhani kulikuwa na masomo mengi, kulikuwa na durus ambazo hatuwezi tukadhibiti. Wanazuoni, ahlul ilmi, wajuzi wa mambo walichukua juhudi za maksudi kuwasomesha watu ma huwa siyam, wakautumia muda wao vizuri, lakini na wanafunzi nao wakapokea katika kipindi chote cha mwezi wa Ramadhani. Tumejifunza mambo mengi, lakini la kwanza ambalo ndiyo mama katika ambayo tumejifunza ni utii. Tumejifunza utii. Utii ni kitu kikubwa kuliko chochote. Nilizungumza katika hutuba za nyuma, sehemu yote hakuna utii, hakuna kinachokwenda. Tumejifundisha utii, na utii huu sio utii wa mtu kuitii nafsi yake, bali ni kumtii Mungu wake anayempa uhai, anayemtizama masaa 24. Huyo ndio kumtii, sio mwanadamu amtii shetani au binadamu, lala, amtii yule ambaye anampa kula, kunywa na uhai wake, huyo ndio kumtii. Tumejifunza hayo, lakini tumejifundisha namna kusamehe, kutokuweka vitu katika moyo. Tumejifunza katika Ramadhani kuwa na subra. Subira ni subiri, lakini ina faida. Tumejifundisha namna muamala, tumejifundisha kukaa pamoja, kula pamoja, kufuturu pamoja, kuswali swala za usiku pamoja. Haya ni masomo ambayo yanatakana yaonekane result yake, matokeo yake katika mwezi ambao tayari tunaingia katika mwezi mwingine. Waislamu, nikija katika kuingia katika hutuba hii ambayo anwani yake nimekwishaeleza, tutumie nguvu zetu tulizojifunza ndani ya siamu Ramadhani kuifungua miji ya Kiislamu. Waislamu, nguvu tunayo hivi sasa, kila ambaye kafunga mwenyewe, bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, kila mtu ataona kabla Ramadhani alikuwa vipi na sasa amepanda. Pima joto inaonyesha kwamba imani zao ziko juu kutokana na yale mafunzo ambayo tumejifunza. Sasa nguvu hii tusije tukaitumia vibaya ikaondoka. Washangae watu kwamba hawa watu katika funga wamebadilika.
Funga imewapaisha kutoka katika udhalili kwenda mpaka juu. Uislamu kuifungua miji maana yake nini? Mtu anaweza kukuwa na maswali, naomba unipe masikio yako na fahamu yako ili ufahamu wewe. Kuifungua miji sio kutengeneza barabara ukapeleka lami, ukaweka viwanda, ukaweka uwekezaji mkuu. Haya ni mambo ya kawaida kwa mwanadamu kuyapata, si mambo ambayo tunatia kipaumbele zaidi. Haya ni mambo ya mwanadamu. Mwanadamu anapokuwepo sehemu lazima barabara za uhakika ziwepo, hospitali iwepo na kadhalika. Lakini kufungua mji ina maana wasa, na kama kufungua mji ingekuwa ni barabara na mabiashara, Mtume asingefungua Makkah al-Mukarrama. Maka ilikuwa ni mji wa biashara, lakini ilibidi aufungue, ndio ikapatikana fathu Maka. Alifungua Maka, Maka ilikuwa chini ya mikono ambayo si salama, na miji ya Kiislamu iko katika mikono ambayo si salama, na ni lazima sasa ifunguliwe. Muda wa kuifungua miji ya Kiislamu irudi kwa wenyewe ni sasa, na nguvu iliyopatikana ndio siamu Ramadhani. Waislamu kuifungua miji maana yake nini ya Kiislamu? Miji ya Kiislamu yote ina ustaarabu wake, ina tabia yake, ina mwendo wake. Hakuna mji ambao wanakaa Waislamu ikawa hawana ustaarabu, ni watu wanaishi bila mwongozo. La, la, la. Mji yote ambao wanakaa Waislamu lazima watu wake wakikaa, bwana ajengwe msikiti, paeko madrasa. Kwa mfano mji huu wa Cheka ni alama, tulio wengi katika watu wa Cheka tumetoka mjini Dar es Salaam, tukaja hapa tukasema lazima tuwe na msikiti na madaris ilmi. Kwa hivyo Waislamu wanapokuwepo sehemu yote lazima wao wawe na vitu vya msingi. Kwa hivyo kuifungua mji ni kurudisha mji utamaduni wake na tabia yake. Bila kufanya hivyo hakuna kinachokuwa. Kwa hiyo nasema nguvu hii tuliyokuwa nayo tuazimie kuifungua miji yetu, tuirudishe miji yetu ambayo iko katika mikono ambayo si salama. Waislamu, nitakuonyesheni miji ambayo ilikuwa na nguvu, ilikuwa na ushawishi na ikaharibiwa. Kwa nini miji ya Kiislamu inakuwa haina maendeleo ulimwengu mzima, na watu wake wanaonekana dhaifu kabisa? Maana uulizi zile ahwali unaziona kabisa hawa watu wake wanyonge, miji minyonge na wenyewe limadha, imesababishwa nini? Kuna maelezo mengi yanazungumzwa. Waislamu hawataki kusoma, Waislamu hawataki kufanya kazi, Waislamu wanapenda sana kuoa. Haya maneno ya kijinga, na ujinga huu nitaumaliza kupitia hutuba hii, maana nitaonyesha wazi kwamba Waislamu ni watu wa elimu. Waislamu ni watu wa elimu. Aya za kwanza za Qur'ani zinahamasisha watu kusoma dunia yao na akhera yao. Uislamu ni dini ya biashara, atijara. Waislamu ni watu wa kuoa, maana yake bila kuoa huwezi kuleta watu, watu na wanauana siku zote. Sasa lazima watu wajazane, lakini waoane kwa kufuata taratibu. Kwa hivyo wale wanaozungumza maneno haya waache maneno ya kijinga. Miji ya Kiislamu imeharibiwa na mafisadi. Maelezo haya ili kuyatia nguvu, tuingie ndani ya Qur'an Karim ili Mwenyezi Mungu atuoneshe maelezo haya kwamba miji ya Kiislamu ni miji ambayo inaharibiwa. Miji ya Kiislamu ni miji ambayo inaharibiwa. Anasema innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, Ningependa kuona uwe na mimi kuone ninavyoeleza. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, hakika watawala wanapoingia katika mji, afsaduha, hufanya uharibifu. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, hakika watawala madhalim wanapoingia katika miji, afsaduha, hufanya uharibifu, huiharibu miji. Wajalu aizata ahlaha dhilla, na huwafanya watukufu wao kuwa maskini wanyonge. Hiyo ni Qur'an Karim. Innal muluk, wafalme, watawala madhalim wanapoingia katika miji, wanachokifanya ni kuiharibu miji. Wanaharibu vipi? Miji inaharibiwa vipi? Miji inaharibiwa baada ya watu wenye miji yao wana tamaduni yao, ikaletwa system mpya, yakawekwa mabaa, yakawekwa makasino, yakawekwa masigara, yakawekwa uharibifu. Kisha watu wake wanaacha ile tabia, wanaingia kule ndo kuharibu huko. Waislamu si watu wa pombe, Waislamu si watu madanguro, lakini watu wanaweka madanguro na kadhalika ili kuharibu. Kwa hivyo mnapoona miji ya Kiislamu imeharibiwa au imeharibika, wako watu maalum wanaoharibu na mkakati maalum na mabilioni ya pesa ili kuharibu miji ya Kiislamu. Waislamu, kama utazunguka maeneo kadha ambayo kuna population watu wake Waislamu, utakuta kuna hatari, madawa ya kulevya, mirungi na kadhalika imetawala. Sasa ukishaharibu miji, watu wake wanabaki salama, wanabaki dhaifu? Maanake unaharibu mazingira, kisha na ule muhusika anakuwa hana nguvu. Kwa hivyo wale wanaozungumza kwamba Waislamu hawataki kusoma si kweli. Kuna mamlaka, kuna tawala ambazo zinaharibu miji. Ili kukufahamisha zaidi, tusende mbali na kupeleka hapa Tanzania nikuonyeshe, ili akija mtu mwingine uwe na ushahidi wa kutosha, ujue kinachoendelea. Kilwa kulikuwa na himaya yake, Kilwa palikuwa na himaya yake, kulikuwa na utawala wake, na Kilwa ilikuwa ikijitawala, ilikuwa na ushawishi, ilikuwa na sarafu yake. Sheikh wanazuoni Ibn Batuta, mwanazuoni kutoka Moroko, alikuja akatembelea Kilwa, akaangalia namna Kilwa ilivyojengeka na barabara zake, akaandika katika kitabu chake. Ameona ajabu kabisa namna Kilwa ilivyojengeka na barabara zake, akasema mji huu umejengeka, umeshinda miji mingine ya Ulaya. Mnalifahamu hilo? Asije mtu na ujinga wake akadanganya akasema Islamu hakusoma. Kuna system ndiyo inaharibu miji ya Kiislamu. Waislamu, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, hakika watawala wanapoingia katika miji huharibu na kuwafanya mabwana wao, mamwinyi wao kuwa wanyonge. Tumeanza na Kilwa na kusafirisha sasa, falnadhhab ya fain ila al-Iraq. Tumetoka Tanzania na kusafirisha sasa, uende na mimi mpaka Iraqi, katika Baghdadi. Iraki ilikuwa ni mji ambao umeendelea sana kitaaluma, na ndio maana utaona hizi juzuu tulikuwa tunasoma sisi zimeandikwa Baghdadi. Hii juzuu ama Baghdadi walaysa Masra, Baghdadi. Wameendelea kielimu, kiujuzi, kila kitu. Maadui, mafisadi, waharibifu ambao ndio wameikamata dunia hii hawakukubali. Walifanyeje? Walimwambia Saddam Hussein ana silaha ambazo hatakiwi kuzimiliki, akamwambia falyatafadhal mashkuran, njoni mwangalie. Wakaingia wakakosa ushahidi, Waliamua kuharibu mji, wakaipiga Iraq. Iraq ikapigwa ikaharibiwa, na mwenyewe wakamnyonga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, madhalimu hao wanapoingia katika miji hawakubali, lazima haribu. Baada ya kumaliza wa Saddam Hussein wakaja wapi? Aina dhahabu. Nataka unifahamu nachozungumza hapa. Nazungumza na watu ambao mmefunga, mmenawiri, mujue kinachoendelea katika ulimwengu huu. Saddam Hussein ananyongwa katika siku ya Idi. Muammar Gaddafi akasema kuambia watu wake, hatuwezi kufanya Idi wakati ndugu yetu ananyongwa, haiwezekani, la yumkin hadha. Mafisadi wakasema na huyu mwingine, ikafanya mipango. Libya walikuwa hawajui kitu kinaitwa njaa, la yarifuna joo. Nakumbuka waziri mmoja ameenda mbele ya haki, Mtanzania, alikwenda Libya, anashuka airport, anaingia mjini Tripoli, kila akienda anakuta mji umejengwa katika mazingira ya juu. Akauliza, hizi kota na kila kitu, nyumba za kina nani? Akaambia za raia. Muammar Gaddafi alikuwa anataka kuifungua Afrika. Muammar Gaddafi alikuwa anataka kuifungua Afrika. Afrika ina uwezo wake, itoke chini ya wazungu. Wakamuona naye wakaipiga Libya, naye wakamuua. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, hakika madhalim wanapoingia katika miji huiharibu miji na kuwafanya watukufu wao kuwa maskini. Libya leo inaomba. Miaka kama mitatu kama sikosei, Walibya walikuja kwenda hija kupitia Tanzania, maana kwao hakutawaliki. Man fasada hadha, nani aliyoharibu Libya? Al-Mamiki, Marekani na washirika wake wakitaka kuharibu wanakaa pamoja. Wameenda wapi tingine? Wameenda Syria, Sham, wakaona watu wake wamesoma na Waislamu wakikaa pamoja watafanya majambo. Wamefanyaje? Yale yale, wakaipiga Syria na mwishoni rais wakamtoa, wakaweka vibaraka vyao. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, hakika watawala wabaya wanapoingia katika miji ni kuharibu na kuwafanya watukufu wao kuwa maskini. Wakadhalika faalun, na hivi ndio wanafanya. Huu ni mkakati endelevu. Nisitoke Afrika, bado niko Afrika Kaskazini. Niende wapi sasa? Nipeni mtaji, niende wapi? Nitakwenda Sudan. Sudan, ataarifina Sudan, mnaielewa Sudan? Sudan ndio mwalimu wetu. Namkumbuka shekhe wetu Sheikh Akbal, namkumbuka Sheikh Abbas Makbul, ndio aliyojenga hichi chuo cha Haramaini, ni Msudani huyo. Watu wakasoma wakaenda kusoma nchi za nje. Sudan tuna walimu wetu hapa, akiwepo Sheikh Jafar ni mwanasheria akasoma Sudan. Sudan ikaonekana inapokea watu ulimwengu mzima kusoma dini yao na akhira yao. Hakukubali mafisadi, wakawatumia majenerali wapili wawili wajinga, la yaarifuna dinahum, ataarifuna ma yajri, mnajua inaendelea Sudan.
Ubakaji, ulawiti, watu wanakufa na njaa. Innal muluka idha dakhalu qaryatan. Waislamu, hii ndio dunia tunayokwenda nayo. Msije mkaona haya mambo yanakwenda hivi, watu wanakaa chini wanaharibu miji yenu. Nenda wapi tena? Aina nadhhab lana, naenda wapi? Palestina, ardhi muqaddasa. Ataarifuna Palestine? Palestine ndiyo mji Mtume saa salam katika safari yake Isra wal Miraj, kituo chake cha kwanza ilikuwa wapi? Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla limadha linuriyahu min ayatina. Aliondoka Mtume kufika pale, maana yake Mtume anatawalishwa, ndio kiongozi wa ulimwengu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kila leo Wapalestina wanauawa, Marekani yupo, Waingereza upo, Umoja wa Mataifa upo. Unafanya nini? Umoja wa Mataifa sio Umoja wa Mataifa, huu ni Umoja wa Marekani, sio Umoja wa Mataifa. Kwa nini watu wanauawa na wao wanafanya nini? Juzi juzi wakati wa kula daku, Israel imeua watu 400, ndugu zetu, damu zetu. Watu wanakwenda katika Idi wakiwa na majonzi, wamepoteza watoto wao, wamepoteza wake zao, funga kwao imekuwa tabu. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, hakika watawala wabaya wanapotawala huwafanya watukufu wao kuwa dhalili. Wanaitaka Gaza, Gaza wanaambiwa Palestina waondoke na Marekani aichukue. Kwa nini jamani? Huu dhalili mpaka lini? Waislamu, kaifa nafal? Ikiwa mazingira ni haya ya kiulimwengu, maana yake sina haja kukwambieni ya kwetu. Vijana wengi wanaokula unga ni jamii ya Kiislamu. Nilikuwa na mheshimiwa mmoja juzi akanambia, Sheikh, lau kama nitakupa listi ya watu wanaofanya matukio ya uharibifu basi unaweza ukashangaa ni jamii ya Kiislamu. Nikamwambia sawa, kwa sababu jamii ukishaiondosha katika dini, ukishaifanya nyonge, kinachotokea nini? Ma amamahum illa lilaki, ni kuangamia. Haya majambo wewe unatizama katika sura ya kawaida kwamba Waislamu ni waovu, kihalisia Waislamu wametolewa ndani ya system, ni wapo kama hawapo. Waislamu hawa walikuwa hawaendeshwi, hasa maeneo ya pwani, hawakuwa matajiri hawa. Angalia iminazi neema, watu wa pwani ambao wengi ni Waislamu, biashara zao ilikuwa ni minazi. Maana yake walikuwa wanavuna nazi, wana mikorosho, wana pamba. Nimeenda Rufiji hapa, kuna sehemu moja inaitwa Kilimani, nimekwenda pale kununua korosho, nikaoneshwa pamba quality inapatikana hapa. Ala, unaelewa wewe kwamba Rufiji ndio ilikuwa inailisha Tanzania. Mwamba huyu Abdurrahman Babu alikuwa waziri wa nchi za nje hapa, aliwahi kumwambia Mwalimu Nyerere kwamba maji haya ya Rufiji yakitumika hatuna njaa. Hii njaa mnaiona ipo inawekwa kwa makusudi ili watu wanyonge. Lazima tuzungumze ukweli. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Waislamu, tuingie kufanya biashara na Mwenyezi Mungu, na kufanya biashara na Mwenyezi Mungu ni kuamua kutumia umri wetu vizuri, kutumia juhudi zetu vizuri. Tumeingia katika funga tukiwa hatuko sawa, lakini tunamaliza funga. Angalia neema ya Mwenyezi Mungu. Tumeanza Ramadhani tukiwa na jua kali sana, kiwango chake kilikuwa kikubwa.
Inasemekana ilikuwa ni joto sentigredi zinazofanana na nchi za Kiarabu, Sharq al-Awsat. 10 la kwanza na 10 la pili, 10 la tatu, mnaona neema ya Mungu, mvua hii istijaba, Mungu amekubali kwamba Waislamu pamoja na jua kali wanakubali kusikiliza amri ya Mungu. Sasa watu hao wanahitaji nini? Wapewe mvua, wapewe neema ili wafungue wakiwa na neema na furaha. Mvua ni dalili ya neema. Ndugu Waislamu, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi wa man wala wa ba'd. Fa ayuha saimun wa saimat usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'ala faqad faza almuttaqun. Waislamu, tuko katika neema, na unapokuwa katika neema ichunga ile neema. Idha kunta fi ni'ma farauha, unapokuwa katika neema ile neema ilinde. Fa inna dhunub yaziluha, madhambi ndio yenye kuondosha neema. Mungu ametupa neema siamu Ramadhani, tusipoteze mfungo mosi kuingia kwenye madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amezaliwa Makkah al-Mukarram. Watu wa Maka hawakujua kama wana neema, wakaipiga mguu neema. Watu wa Madina wakaipokea, na Mtume akaiombea dua Madinati Munawwara. Na sisi Mungu ametupa neema ya Kiislamu, tusiitupe neema hii tukahangaika na maisha madogo. Tuitumie nguvu hizi, tutumie neema ambayo tumejifunza ndani ya siamu Ramadhani kubadili maisha yetu. Muislamu, mtu ambaye kafunga Ramadhani anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na ndio maana Mungu akasema inna rahmatallahi karibu minal muhsinin, rehema za Mungu ziko karibu na nani? Watu wema. Ndugu Waislamu, kama mazingira alivyosema ndo haya. Ulimwengu mzima una mipango ya kuwafanya Waislamu wanakuwa maskini na wanyonge. Hata sehemu yao pakitokea kuna neema, basi itapangwa mipango wasifaidike. Tuendelee kulia, kulalamika, hii lugha haipo, hii lugha imalizike. Nilizungumza katika Ijumaa iliyopita, hii si dini ya watu wenye kulialia, hii ni dini ya wanaume. Minal mu'minina rijalun, hii dini ya wanaume, si dini ya watu wajinga hii ya kutukulialia. Maswahaba hawakulia hawa. Namna ya kuikomboa miji ya Kiislamu ambayo iko kwenye mikono ambayo si salama ni kazi moja tu, mawa adawa, kufanya kazi ya dawa. Tukifanya kazi ya dawa, miji yote itarudi kwetu, neema zote ambazo zilikuwa zipo zitarudi. Lakini hii dawa ya Mtume ilikuwa hivi, ma dawatu rasulillah, dawa ya Mtume ilikuwa hii, la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Maka alikuwa anaitwa Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Bali yeye ndio alikuwa benki ya watu wa Maka, yani watu wasiomkubali Mtume ndio wanaweka pesa zao. Lakini alipokuja kutamka maneno haya, Ite kanza maneno gani? La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Haya maneno Waislamu hawajui walio wengi, japokuwa wanakwenda hija, wanafunga, wanafanya maonyesho ya Qurani, lakini hawayafahamu maana hii. La ilaha illa Allah maana yake hapana mola isipokuwa Allah, hapana mwenye nguvu isipokuwa Allah, hapana dini ya kweli isipokuwa Allah, hakuna utamaduni wa kweli isipokuwa Allah, hakuna siasa inayofaa kumtawala mwanadamu ila isipokuwa Allah, siasa ya Mungu. Lifahamike hilo. Na ndio maana Mtume somo hili limchukua muda mrefu, hii subject hii ilimchukua muda mrefu, miaka 13 anafundisha kalima. Ni juu yetu tujue Mtume alifundisha kalima hii. Watu wakishafahamu la ilaha illa Allah, huwezi kumtawala mtu. Wallahi wabillahi watallahi, huwezi kumtawala mtu. Anamfahamu yule aliyeumba mbingu na ardhi, atakuogopa wewe? Ala, atakuogopa kwa lipi? Una nini mpaka agope? Hawezi kukuogopa. Anajua anaye alladhi yut'imuni wa yaskini fa idha maridtu fa yashfini. Anamjua anayemlisha, anayemvika, anampa usingizi. Hawezi kukupata wewe, haogopi uchawi wala nani. Sasa juu yetu tumfate Mtume. Mtume sala salam alisomesha somo hili, wakapatikana rijalullah. Alipoingia mwamba huyu Umar bin Khattab katika Uislamu, akaitwa Farruq, akamwambia Mtume, hatupo katika haki sisi, hawa watu wa Maka mbona mdebwebwe hawa, tunaweza hawa. Na dini ilipoingia, alipokea Umar, Uislamu ulipata nguvu. Mtume aliondoka kistrategia, kiintelijensia, aliondoka kutoka Maka kwenda Madina kwa siri. Lakini Umar bin Khattab mwamba huu alifanya tawafu katika Baitul Atiq, kisha akaambia wakazi wa Maka, yule anayetaka mke wake akae kizuka anifate mimi, naenda Madina. Yule ambaye anataka mke wake akae kizuka anifate. Huyo ndo Umar, huyo ndo Umar, ndo aliokuja kuifungua Palestine. Kuna Umar wangapi mpaka sasa hawavai majoho yao? Kina Abubakar wangapi hawavai majoho yao? Kina Abdurrahman bin Auf wangapi hawavai majoho yao? Vaeni majoho yenu, vaeni komati vyenu, mtetee dini hii. Ndugu Waislamu, naimaliza hutuba hii na tukuwa tumekula kiapo kwa Mwenyezi Mungu kwamba mfunguo mosi tufanye kazi ya dini, tukitaka miji yetu irudi. Mungu atupe mvua wakati wote, watoto watusikilize, wake watusikilize, waume wasikilize waume zao, tufanye kazi ya dini. Nijue watu wenye mali watoe mali zao kwenye dini. Wenye mali toeni mali zenu kwenye dini, toeni mali zenu. Mmetoa mali zenu muda mrefu katika mipira, mtaulizwa kwa Mwenyezi Mungu hata shilingi moja ambayo mmepeleka katika mipira, utaulizwa. Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim. Toeni pesa katika dini, pelekeni pesa misikitini, pelekeni pesa katika madarisi, pelekeni pesa kwa wanazuoni, muone kama dini haitakwenda mbele. Lakini kwa mtiririko huu ambao tunakwenda nao ni maafa. Haya ni maafa. Waislamu, kama nilivyoeleza, naamini hutuba yangu imefahamika. Ili kuikomboa miji ya Kiislamu lazima tufanye kazi ya dawa, na tujue ya jamaa wao kazi yao ni kuharibu. Itawezekana vipi haya madawa kulevya, kwa nini yasidhibitiwe? Hii mirungi kwa nini isidhibitiwe?
Hizi pombe zina faida gani? Pombe ina faida gani? Mirungi ina faida gani? Shisha ina faida gani? Kwa nini haimalizwi? Kwa nini haidhibitiwi? Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Ndio Islam, kazi ya dawa ikifanyika sawa sawa, dhulma inaondoka. Wa qul jaa alhaqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa. Mtume sallam alifungua Maka ndani ya Ramadhani. Mtume alishinda vita vya Badri ndani ya Ramadhani. Na sisi tuweke azma katika nafsi yenu. Mimi nimekushajitolea katika nafsi yangu kuifia dini hii, kutangaza la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Siogopi binadamu yote, wala jini wala mchawi, kwa sababu mtaulizwa kwa Mwenyezi Mungu. Na nyinyi chukueni viapo kwa Mwenyezi Mungu, mnaipigania dini na kuirudisha miji yetu. Miji yetu imechafuka, miji yetu inatia huzuni. Waislamu, hakuna katika ulimwengu watu ambao wana nguvu kuliko Waislamu. Hakuna watu ambao wana nguvu za kutisha kuliko Waislamu, lakini Waislamu wamevaa gunia katika macho yao. Mwenyezi Mungu ana majeshi, walillahi junudu samawati wal ard wama ya'lamu junuda rabbika illa hu wama hiya illa dhikra lilbashar. Mungu ana majeshi. Haya majeshi yanasubiri amri by order. Bahari ni jeshi, limemzamisha nani? Mwamba Firauni. Ardhi hii ni jeshi, limemzamisha Karun. Bahari tena ni jeshi, imeangamiza wakaidi, watu wa Noah. Haya majeshi yapo, wanaomiliki majeshi yao ni sisi tu. Ni juu yetu tufanye kazi, hakuna atakayejaribu. Waislamu, watu waliojaribu kutaka kushindana na nguvu ya Mungu na dawa waliangamia. Firauni dhil autad alikuwa na majeshi, akapambana kijana ambaye kamlea, lakini Mungu asema falamma safuna intakamna minhum, walipotukasirisha tuliwaangamiza Firaun na majeshi yake. Musa anafika mpaka bahari ya Sham, amamahu aladui, amamahu albahra wa khalfahu albahra, amamahu albahra wa khalfahu adui, mbele yake kuna bahari na nyuma yake kuna Firaun na majeshi yote, na yeye akiwa beto. Watu wake wakababaika, wakamwambia inna la mudrakun, tutakamatwa sisi. Musa alikataa kwa sababu alikuwa na riayatillah, ana communication, ana mawasiliano na mwenye dunia hii. Akamwambia kalla kalla, inna maya rabbi saadin. Mungu akampa nguvu. On the spot, bahari kakauka, akapita Musa akaambia watrukil bahra rahwa innahum jundo mughraqun, iache bahari watazama hawa. Firauni anasukia maji haya, anamwamini Mwenyezi Mungu, anaambia umekwisha. Kwa hivyo asitegemee binadamu yote kwamba anaweza kutumia force hii. Wasijidanganye Marekani wanavyoua ndugu zetu, Waingereza, Wajerumani, wasitegemee. Waislamu wakiamka hamwezi kuzuia nguvu hii, hii nguvu hamwezi kuizuia. Ndugu Waislamu, tuingie katika kazi ya dawa, na dawa ina maana kubwa. Mwenye kutoa pesa yake akasaidia msikitini hapa, mabati ya msikiti Mungu anampa. Anaelisha futari hapa, Mungu anamsaidia. Walillahi alhamdu, tuna familia ikina Mpanjila, jazahullahu alkhair, mwaka zaidi ya 10 na kitu wanalisha futari hapa, futari na daku. Mungu ajaze kheri, wapatikane watu wengine. Waislamu, namaliza hutuba yangu. Huu ni mwezi wa ushindi.
Hatuna sababu kufanya kazi, hatuna excuse, hatuna sababu ya kufanya Waislamu wasifanye kazi ya dawa, hakuna. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau, lau watu wa kitongoji wengemwamini Mwenyezi Mungu wakamcha, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardh, tungewafungulia baraka za mbingu na ardhi. Hivi mnafahamu nyinyi, katika miaka 50 na 60 ukilima kidogo mpunga unaopata na unanukia mpunga. Sasa lima eka nzima hakuna kitu, bali Mwenyezi Mungu ataleta pale panzi na vitu vingine, kwa sababu watu sio sisi tunapenda kuishi bila kufa. Wenzetu walipenda, kana yuhibbuna almauta min alhaya, walikuwa wanapenda kufa kuliko kuishi, na walikuwa hawaogopi maskini. Abu Darda sahabi jalil anawaambia watu, uhibbu thalatha yakrahu an-nas, napenda mambo matatu wanayochukia watu, uhibbu al-faqra wal-mardha wal-maut. Rudi katika kitabu la tadhani. Napenda ufakiri, napenda maradhi, napenda kifo, napenda mauti. Akaambia mbona mambo mazito hayo? Akafasiri ala inate balagha, akasema napenda ufakiri kwa sababu ndo asili ya mwanadamu. Ya ayuha nasu antum fuqara ila Allah, enyi wanadamu nyote ni mafakiri. Akiwepo Trump ni fakiri, anahitaji hewa oksijeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi napenda ufakiri. Wal faqra yanzilu rahmatillah, ufakiri unateremsha rehema za Mungu. Ama yujibu almustara idha daa. Mwamba mmoja alizingirwa na jambazi mwanazuoni, akataka kumuua, akaambia naomba niswali rakaa mbili. Akaambia swali. Katika swala aliyoswali akasoma surati al-Fatiha, akasema maneno haya, ama yujibu al-mutarra idha daa, ama yujibu al-mutarra idha daa, ama yujibu al-mutarra daa. Fanazala al-maut, akatemka malaika akakata shingo yule jambazi. Rudi katika vitabu, kisa hichi kipo cha kweli kabisa. Kwa hivyo huyu Abu Darda alikuwa haogopi, akasema napenda maradhi, maradhi ndio aliishi nayo mwamba huyu Ayub miaka 8 amepoteza kila kitu. Mungu akamsifia akasema, inna wajadnahu sabira, neema ya abdi na wawab, tumemkuta mwenye kusubiri. Na la tatu anapenda umauti, anasema anataka kukutana na Mwenyezi Mungu, liqa Allah, man arada liqa Allah, mwenye kutana Mwenyezi Mungu naye Mungu anamkutana. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atukutanishe Mwenyezi Mungu, atujalie kila aliyesikia hutuba hii airushe katika mitandao ya jamii, aiposti hii kwamba Waislamu wameamka, Waislamu wameamka, hawataki ugomvi na mtu, wanafanya kazi kurudisha miji yao, miji yao imeharibiwa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab Allah. Allahumma nas'aluka mujibu rahmatika wa azaim maghfiratuka wa ghanima min kulli birri wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mungu jalie watawala nchi hii, wape salama na ujalie tupite salama katika uchaguzi huu. Wa sallallahu ala Muhammad nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa aqimis salah.